Naam, asante sana Victoria Patrick kutokea huko Dodoma. Na sasa tuelekee katika mkoa wa Kagera ambapo taasisi ya utafiti wa zao la kahawa nchini TACRI mkoani humo limesema itaendelea kusaidia vikundi vya wakulima wadogo wadogo wa zao hilo ili waweze kuzalisha miche bora inayostahimili magonjwa kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa zao hilo.
Hayo yamesemwa na mtaalamu wa utafiti kutoka TACRI Dr. Nyabisi Ngihoma wakati akikabidhi mashine ya umwagiliaji maji kwa kikundi cha wakulima wa zao la kahawa cha Tuinuane kilichoko katika wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera. Tuungane na Charles Mwebea kwa taarifa zaidi.
Kikundi cha Tuinuane chenye wanachama 12 kilichopo katika kijiji cha Nyabikurungu wilayani Kyerwa mkoani Kagera kimejikita katika uzalishaji wa miche bora ya kahawa inayostahimili magonjwa. Lakini licha ya kuifanya kazi hiyo ndani ya miaka 3 iliyopita, uzalishaji na tija imekuwa si ya kuridhisha katika kikundi hicho kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na kutokuwa na vitendea kazi vya kisasa. Ule msemo wa mgaagaa na upo wa hali wali mkavu ndio ambao unaweza kuuisha mahala hapa baada ya taasisi ya utafiti wa zao la kahawa TACRI kubaini jitihada za wanakikundi hawa na kuwapatia mashine ya kusukumia maji kutoka katika ziwa dogo la Rushwa.
Tofauti ni kubwa sana ambayo tunaipata kwa sababu kipindi kile tunakodi na kipindi mwenye mashine alikuwa na wakati mwingine anasema ana nafasi ya kuchukua hiyo mashine anataka kuitumia mwenyewe. Sasa hivi tunaendelea kuwa free kwa kutumia hii mashine mpya na uzalishaji wetu utakuwa mzuri sana kwa sababu tuko huru na tuna mashine yetu tuko huru nayo, ndio tukitaka kuitumia tunaitumia.
Tunashukuru sana na tunawasihi watu wa kituo cha utafiti Maluku isiwe mwisho, waendelee, isiwe mwisho kwa hapa, waendelee kutupa support kwenye masuala mazima yote yanayohusiana na kahawa na mazao mengine ambayo tunalima wilayani Kyerwa.
Mtaalamu wa utafiti aliyekabidhi mashine hiyo kutoka TACRI, Dr. Nyabisi Maliatabu Ngoma, ameelezea kile kilichosukuma taasisi yake kutoa msaada huo.
Kutokana na changamoto ya upatikanaji wa maji, bodi ya wakurugenzi wa taasisi ya utafiti wa kahawa Tanzania TACRI iliwapa pampu ya maji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaitumia.
Baadhi ya wakulima katika kikundi hicho